Hii ni mbiu ya vipimo.
Sisi ni wanafunzi tuliojengewa uwezo na Wakala wa Vipimo katika kufundisha na kuelimisha jamii. WMA kirefu chake ni Weights and Measures Agency. Wakala wa Vipimo ni nini? Wakala wa Vipimo ni taasisi ya serikali iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Sisi kama WMA tuna jukumu kuu moja ambalo ni kumlinda mlaji. Jukumu hilo tunalitimiza kwa kufanya mambo matano yafuatayo. La kwanza ni kuhakiki vipimo. Sisi kama WMA tunahakiki vipimo, mfano mizani, mita za maji, mita za umeme, pampu za mafuta pamoja na malori ya michanga na kadhalika. Pia jukumu letu la pili la WMA ni kukagua bidhaa zilizofungashwa. Sisi kama WMA tunakagua bidhaa zilizofungashwa, prepacked goods, na bidhaa hizo mfano unga wa sembe ambao huu ni kilogramu 1. Sisi kama WMA tunatakiwa tujue kwamba huu mzigo ambao ni prepacked goods umehakikiwa na WMA kwamba hii ni imetimia kilogramu 1. Na bidhaa nyingine ya prepacked goods ni hii hapa. Haya ni maji na ni mils 500. Watu wananunua na hawajui kwa nini hii ni mils 500 au ni vipi imetimia mils 500. Lakini jukumu la WMA ni kuhakikisha kila mwanajamii anapata haki yake kwa kupima kila bidhaa. Jukumu la tatu ni kutoa ushauri wa kitaalamu. Jukumu lingine ni kudhibiti lumbesa. Sisi kama WMA tuna jukumu la kudhibiti lumbesa, ambao hawa lumbesa wanazidisha mazao zaidi ya kilogramu 100. Jambo la tano na la mwisho ni kutoa elimu. Sisi kama WMA tunatakiwa kutoa elimu kwa kila mwanajamii ili kila mwanajamii ajue kwamba mzani ninapoenda dukani unakuwa wa aina fulani, na mzani ninapokuwa nimepimiwa kiasi sawasawa unakuwa unanesa pande zote, na kabla sijahudumiwa natakiwa niangalie lebo ya WMA kama ipo katika mzani.
Hii ni mbiu ya vipimo.